Yeah, no, I said it was a good experience for some of the young players that we've called up, and just to showcase what they have, and it was also nice for me to get to know them a little bit better and for them.
Kwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazulo Habari 254, wengine wananiita sauti ya mjomba. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 Bonga Tube, achilia mbali Simulizi K India, angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Kwa hiyo siku ya leo tunataka kuangazia ishu ya wachezaji wa timu ya taifa Harambee Stars na vile vile kocha mpya ambaye anajulikana kama Benni McCarthy. Ikumbukwe ya kuwa ni jana tu ambapo kocha huyu aliingia kambini na baadhi ya wachezaji ambao wamewekwa katika kikosi kazi cha timu ya taifa ya Harambee Stars kuhakikisha kuwa mambo yako sawa zaidi, kwa maana ni kujiandaa kwa squad kile ambacho tunachokiita michezo ya FIFA World Cup mwaka wa 2026. Kwa hiyo ni mchezo ambao utafana zaidi na kuna wengi ambao wanatarajia mengi kutoka kwa kocha huyu mpya ambaye anajulikana kama Benni McCarthy ambaye ni raia wa nchi ya Afrika Kusini kule kwa Mandela, yani Madiba. Sasa tunajaribu kuangazia ishu hii pate kujua ishu tofauti tofauti na zile pembejeo ambazo kocha mwenyewe ameweka kuhakikisha kuwa mambo yatakuwa sawa zaidi. Kwa hiyo ametangaza kile ambacho tunachokiita provisional squad. Sasa provisional squad inamaanisha kuwa ni kikosi kazi cha Harambee Stars. Wachezaji ambao wameingia kambini watapigwa msasa kulingana na jinsi wanavyotrain, zile pembejeo ambazo wanaweka kuhakikisha kuwa mambo yako sawa. Halafu baadaye ndio sasa atatengeneza listi ya wachezaji imara zaidi. Sasa ni World Cup qualifiers, kunradhi. Sasa tunajaribu tu kuangalia tupate kujua ishu hii nzima inakuaje na wale ambao pia wamechaguliwa, kwa maana ukiangalia vizuri hii provisional squad ama kikosi kazi cha Harambee Stars iko na wachezaji ambao wanapiga mishe zao kule ughaibuni na vile vile kuna wale ambao wanapiga tu mishe zao humu nchini maarufu kama local players. Sasa kuna wale ambao kitambo walikuwa katika timu ya Harambee Stars kama wakina Olunga, lakini kuna wale ambao pia wameitwa sasa ni wachezaji chipukizi katika timu ya Harambee Stars. Sasa ukiangalia vizuri unapata kama ni wachezaji kadha wa kadha, kwa maana pale kwenye goalkeeping, yani goalkeeping ndio kuna wachezaji kama wane hivi. Tuko na Brian Opondo kutoka Tusker FC, tuko na Faruk Shikalo ambaye anapiga mishe zake pale Bandari FC, tuko na Ian Otieno ambaye yuko pale Richards Bay, alafu tuko na Brian Bwire ambaye anapiga mishe zake pale Polokwane City. Alafu sasa defenders, sasa hawa sasa ni walinzi kwa kuhakikisha kuwa mambo yako sawa pale uwanjani. Tuko na Sylvester Owino ambaye yuko pale Gor Mahia, Rooney Onyango Gor Mahia, Alphonse Omija Gor Mahia, alafu tuko na Siraj Mohammad Bandari FC, Daniel Sakari Kenya Police FC, Levis Esambe AFC Leopards, Eric Ouma Paco. Alafu kuna Johnston Omurwa Kapas FC, Joseph Okumu Stade Reims, Collins Shichenje FC Vojvodina na Daniel Anyembe ambaye anapiga mishe zake pale Viborg FF. Alafu tukiendelea endelea kuna Brian Mandela ambaye yuko pale Stellenbosch, alafu Amos Nondi Ararat. Alafu tuko na midfielders, wachezaji ambao wanahakikisha kuwa mambo yako sawa katikati mwa uwanja. Musa Katibi ambaye anapiga mishe zake Kenya Police, Chris Erambo Tusker FC, Austin Odhiambo wa Gor Mahia, Lawrence Juma pia wa Gor Mahia, Kelly Madada AFC Leopards, Ben Stanley Gor Mahia, Mathias Isogoli Mara Sugar FC, Andrea Odhiambo Kariobangi Sharks, Alpha Onyango Gor Mahia, Richard Odada Dundee United, Duke Abuya ambaye anapiga mishe zake nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, timu ya Yanga. Alafu tuko na Timothy Ouma ambaye yuko pale Slavia Prague. Apollo Otieno yuko katika Dodoma Jiji, nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia. Amos Nondi FC Ararat, Eric Johana UTA Arad, Anthony Akumu ambaye yuko katika maeneo ambayo yanajulikana kama Keiba, Ismail Gonzalez Marida AD, alafu William Lankumpe Central Coast Mariners, hiyo sasa ni ya Australia. Alafu vile vile tuko na forwards Boniface Muchiri Ulinzi Stars, James Kinyanjui KCB FC, Alvin Mangeni Kenya Police, Mohammad Bajaber anapiga mishe zake pale Kenya Police, Eric Balecho Tusker FC, Rian Ogam Tusker FC, Moses Shuma Kakamega Homeboys, Edward Omondi Sofapaka FC, Elvis Rupia Singida Black Stars, nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, John Avire Porto Suez, Jonah Ayunga St Mirren, Michael Olunga Al Duha, Matthew Tagisi Pamba Jiji, Tegesi Pamba Jiji, Masud Juma Stegel FC. Sasa hawa ni wachezaji ambao wako katika kikosi cha Harambee Stars. Ukiangalia vizuri unapata kama ni wachezaji ambao wana experience ya kuhakikisha kuwa mambo yako sawa uwanjani. Alafu kuna wale ambao pia wako humu nchini ambao wanawajibikia timu tofauti tofauti kama FC Leopards, Mara Sugar, Gor Mahia. Sasa hawa ni wachezaji ambao wameitwa katika kambi ya Harambee Stars kuhakikisha kuwa mambo yako sawa, na ikumbukwe ya kuwa wachezaji hawa wako ndani ya kambi kwa muda fulani, alafu baadaye watapigwa msasa. Kuna wale ambao watachujwa na wale ambao wataendelea kuitumikia timu ya Harambee Stars. Sasa hii ni ile hali ya kujiandaa kwa michuano. The first challenge itakuwa dhidi ya nchi ya Gambia on Thursday, ama tuseme Alhamis, Machi tarehe 20 mwaka wa 2025, katika uwanja wa Stade Alassane Ouattara nchini Ivory Coast. Sasa ni mchuano ambao utafana zaidi. Kenya itakuwa inakabana kona nchi ya Gambia. Alafu baadaye Gabon watakuwa wanamenyana na timu ya Harambee Stars pia katika uwanja wa Nyayo Stadium ndani ya gatuzi la Nairobi. Hiyo itakuwa Jumapili Machi tarehe 23 vile vile ni mwaka huu. Sasa hawa ni wachezaji ambao watahakikisha kuwa mambo yako sawa zaidi na vile vile watatumikia timu ya taifa ya Harambee Stars. Kwa hiyo nimejaribu tu kudadavua mengi nipate kujua hawa wachezaji ikoje, timu ambazo wanatumikia na vile vile zile pembejeo ambazo wataweka kuhakikisha kuwa mambo yako sawa. Kwa maana Benni McCarthy ambaye ni kocha ama mkufunzi wa timu ya mpira wa miguu Harambee Stars ameamua kutangaza wale wachezaji ambao wataingia kambini. Sasa ni kikosi kazi, wameshaanza kufanya pale training, alafu baadaye tutapata kujua wangapi watakuwa wamechujwa na wangapi watakuwa wamesalia katika kile ambacho tunachokiita kikosi kazi cha Harambee Stars. Ni Habari 254 na vile vile Bonga Tube. Upande mwingine pia tunatekenya kiasi cha haja kama Simulizi KE. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwa wale ambao wako kule magetoni, vijiweni na mitaani. Usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel tatu ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi. Waarabu wanasema talata kumaanisha tatu. Habari 254, Bonga Tube na vile vile Uswazi Podcast. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.
Yeah, no, I said it was a good experience for some of the young players that we've called up, and just to showcase what they have. And it was also nice for me to get to know them a little bit better and for them to get to know how I like to work and the intensities and just what top flight international football is about. So it was good. I thought they did very well for the first day. For the first day, I mean. Acquitted themselves very well, adapted to what I wanted as well. So that was nice to see that, and there's some decent, good quality in there, which surprised me, but it's always a benefit for the country and for the team. It was just for me to have also a look at players, because I wasn't fortunate enough to watch them. A lot of matches. I've only been to one match so far since I joined, so I didn't get a wide variety of knowing who and what players are. So I had to kind of rely on the intel on Coach Francis And some of the coaches that's been part and parcel of the team before. So I had to rely on them, on certain players that I asked about and that, and also video analysis. When you watch videos, games, then you kind of see. I know it's not ideal, but I just had to because the time that I came in wasn't enough. So yeah, I was able to, so I just asked to add extra players for me to also have a look at them individually, personally. And I'm glad I did because maybe I could have missed a hidden gem. So it was nice. And yeah, first day, like I said, everyone's nervous with each other. They don't know me, I don't know them. So the first day out, and so far so good. It will just be the players that's been called up together with this lot now. So yeah, I'm expecting that I'm going to have about 17, 18 players because Gor Mahia and Tusker has asked the federation, has communicated with the federation to ask if we could give their players a pass because they have important match on Friday and Saturday. We're going to work extremely hard to get this team ready and right so that they can be proud of the players when they put on the Kenyan shirt. So I think we're going to give them a team that's hardworking, that's fighting, that's trying to play good football. But the most important, we're going to give them a team that want to win football matches. And our first priority is Gambia match on the 20th for the World Cup qualification. That is our first priority. So hopefully we can get a team ready and to go out there and fight and just bring proud to the Kenyan nation. And then we build on from there to Gabon, and then hopefully we are on a good path, on a good way to fulfill the ultimate dream, and that's salvage the group stages and hopefully that you can catch Ivory Coast at number one. But it's going to be hard work, but I think the talent and the quality that the team have speaks for itself. So it's just a matter of time when you get it right and things go perfect. And then I think everybody will be proud of the team that they will support, that will represent them as Kenyans. So that's what me and my technical team and the coaches here, that's what we want to bring to this country. We want to bring a football team that people can be proud of.